Yes bana, baada ya Diamond Platnumz kuweza kutambulisha Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando, and this time pia ame introduce their new teaser ambayo inamjumuisha na kusema kwamba Jumatano hii siku ya kesho, aliwakati mantafih, wakati umefika, kupitia kauli yake alivyosema hivyo. Sasa huenda Oscar Oscar pamoja na BDOZEN wakatua katika media ya Wasafi, na hivyo imekuwa ni story ambayo kila mtu anayo hivi sasa, lakini kwa asilimia kubwa kwamba Oscar Oscar mzee wa Kaliua huenda akatua huko katika media ya WCB, media ya Wasafi, na Diamond pia hajaweka wazi mpaka hivi sasa. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, MAJIZO alimuaga BDOZEN pamoja na Oscar Oscar wakina Gerard na Maulid Kitenge na kuwatakia mafanikio na kuwashukuru kwa sababu ilikuwa ni wakati mwema wa wao kufanya kazi pale EFM. Sasa Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando imeshafahamika kwamba wako WCB Wasafi, lakini kwa asilimia kubwa sana inasemekana kwamba Oscar Oscar ndiye mtu pekee ambaye anafuatia pale katika media ya Wasafi, na huenda pia maybe BDOZEN pia atakuwepo hapo katika media hiyo ya Wasafi. So kila mtu amekuwa na maswali mengi sana na kila mtu amekuwa na majibu ambayo anatamani kujibiwa katika akili yake kwamba ni nani huenda akatua pale katika media ya Wasafi. Sasa nikurudishe nyuma. Wakati huo huo MAJIZO huenda muda wote pia MAJIZO akamtambulisha Mwaisa Mtumbadi kama mtangazaji wake mpya kwa sababu ya ile picha ambayo amepiga. Ukiangalia vizuri ile picha kuna watu mle ndani wameweza kucomment akiwemo Mwaisa yeye mwenyewe, lakini pia mtu kama MC Garbi na mtu kama Petit Mani wa Kuache wakiweza kumtagi Mwaisa Mtumbadi, na pia naibu waziri Mwana FA aliweza kucomment na kuandika Mwaisa Mtumbadi. Hii inadhihirisha kwamba kuna mtu mmoja anachukua creativity, watu ambao maybe wanafahamika lakini sio katika engo ya uandishi wa habari, na mwingine anachukua watu ambao tayari wana legacy na icon ambao wameiacha katika uandishi wa habari. Diamond anachukua watu ambao tayari wana kitu kwa sababu ya kibiashara zaidi, lakini MAJIZO anachukua watu ambao wanafahamika na huenda akawatengeneza na kuwa watu bora zaidi katika media yake. Sasa wakati ukija kuamua kwamba nani amelamba dume, kila mtu atakuwa na majibu halisi. So hapa kuna wasikilizaji wa EFM pamoja na wasikilizaji wa Wasafi Media. Ukweli ni kwamba kila mtu anatamani kuona nani amechagua chaguo sahihi zaidi. Ukimwangalia kama Madenge, Ali Msaus Madenge kutokea media ya EFM ni mtu pekee ambaye anaweza kutetea media, anaweza kutetea mada kwa ukubwa zaidi na kuweza kuendeleza mada. Lakini ukija kwa MAJIZO, the one the best, watu ambao wanaweza kusoma magazeti kwa kuvutia zaidi. Na ukija kwa Gerard Hando ni mtu ambaye anaweza kuanzisha mada. So kila mtu ana kitu chake. Ukirudi tena kwa EFM, Masanja ni mtu ambaye anaweza kusoma magazeti hivi sasa na kuentertain pamoja na kuburudisha kwa asubuhi. Sio kitu kibaya. Lakini ukirudi kwa Msauzi ndio hivyo, anaweza kutetea mada. So kila mtu amelamba kila kitu ambacho yeye anakiona kwamba kina marketing nzuri kwa upande wake yeye. So nani Diamond na MAJIZO, nani amelamba dume zaidi? So tusubiri siku ya kesho. Je, ni Oscar Oscar na BDOZEN huenda wakatambulishwa katika media ya Wasafi? Na nikukumbushe tu, Oscar Oscar alikuwa mwanahabari ama afisa habari wa media ya Azam FC, kwa sababu hizi timu huwa zina kitengo cha media, yani media department, kama vile unavyoona Yanga, Ali Kamwe, Aliwati na Abdulaziz pamoja na Privadinho. Hao ni watu wa media department. So Azam pia ilikuwa ni hivyo hivyo. So Oscar Oscar alikuwa kule. I'm not sure kuhusu taarifa za kufukuzwa kwake, kwa sababu watu wengi wanasema kwa sababu ya kuweza kuelezea Yanga alifukuzwa. Na mtu ambaye alisababishwa Oscar Oscar aondolewe ni Jemedari Ali kupitia Haji Manara kwenye story ambayo aliweza kuipost kwenye page yake ya Instagram. So huenda Diamond akamtambulisha Oscar Oscar pamoja na BDOZEN. Lakini BDOZEN ishafanya kazi Clouds kwa muda mrefu sana. Takriban miaka hata 18, 17 amefanya kazi katika media Clouds. Na ukiplus media ya EFM kuanzia 2020 mpaka 2023, almost miaka mitatu ama miaka miwili yenye mafanikio makubwa sana ya kituo cha EFM. Hakika slogan yao ilikuwa ni muziki unaongea. Nani amelamba dume? Niambie hapo chini kwenye comment. Mimi ni I am Kasamalu. See you next time.